الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nachukua fursa hii pekee ya kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwalimu wetu, ndiyo kiigo chetu na ndiyo shifa yetu, na inatupasa kila hatua tumfuate yeye, na ndo ucha Mungu pia. Alifanya kazi ya da'wa thalathu sirriyat kwa miaka mitatu ya siri, na si kwamba ni siri watu wananong'onezwa, ila alikuwa akifanya kwa basira, kwa elimu na timing. Alikuwa akiwatizama kwanza wale watu wenye mihimili mikubwa katika jamii kama walimu, viongozi wanaomkubali. Alipopata mizizi, baadaye ikaendelea da'watul qabail ila din. Lakini hatua hizi wakati zinaendelea, ilishuka aya kwake kama amri kwake ikimwambia, wa andhir ashirataka alaqrabin, wa andhir ashirataka alaqrabin, na nyumbani safisha pia, na nyumba iwe na dini. Fikishia jamaa zako, baba zako, mama zako, shangazi wako, zungumza nao, angalau ufanane na wao. Baada ya amri hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya familia yake, akiwemo Sayyidina Hamza ndani, akiwemo Abu Lahab, akiwemo Abu Talib, akiwemo ndugu zake kina Sayyidina Ali, kina mzee Abdallah au kina Abbas na Abdallah mwenyewe Ibn Abbas.
na shangazi wake na wengine wengi. Aliwakusanya fi maidati iftar, kwenye meza ya chakula, akaandaa na takrima, akawakaribisha ndugu zake hawa bila kubagua. Ndani yake kuna makafiri, kuna wasompenda, lakini kawakusanya na akawapa chochote. Sababu chochote Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi, na kutoa chochote kunafungua nyoyo. Ikram ni ufunguo wa nyoyo. Aliliona hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyoona wameshiba, akaomba ruhusa kwao, akawaambia, bila shaka kiongozi huwa hadanganyi watu wake. Nina kilma nataka kukitoa kwenu, nataka kuzungumza na nyinyi kidogo kwa usahali, naombeni ruhusa. Hapa anataradhilia Bwana Mtume, na hapa kuna masomo makubwa. Hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, lakini Mtume kashaisoma Qur'ani inasema atiu Allaha wa rasula wa ulil amri minkum. Uislamu amarana Rasulullah an nunazzila an-nasa manazilahum, watu kuwapa heshima zao hata kama ni makafiri kwa ngazi walizokuwa nazo, ndo Uislamu. Uislamu haukejeli mtu wala hauvunji heshima za mwingine. Cha ajabu na cha kushangaza, sisi tunavunja heshima za mashehe wetu, za walimu wetu, za watu kudama waliotangulia katika dini hii. Haya ni makosa makubwa sana. Hapa Mtume anawaomba watu kama kina Abu Lahab. Aba Lahab ukafiri wake au kuingia kwake motoni hakuna mashaka, kwa sababu ilivyokuja aya ile inasema sayasla naran dhata lahab. Hii ni sini tamfisi liyofidu takrib. Angalau ingekuja saufa, lakini sini imekuja. Hii ni kitendo hicho na ni kiapo hicho kizito, sini tamfisi, wala sio sini taswifu. Na aya hiyo ulama wanasema hapa kumetumika mambo ya kiuungu. Kuna baadhi ya mambo yanaitwa ya kiuungu. Ina maana imekuja aya ya kumwapiza lazima atakwenda motoni. Hapo aliishi katikati miaka 10 bila kusilimu. Sasa ilikuwa kama si mambo ya kiuungu, aitie ila na uongo Qur'ani, angesilimu Qur'ani basi ni ya uongo. Tungefutaje maneno yale sayasla naran dhata lahabi? Lakini mwenyewe anasema sadaqallah, meida Mungu kasema, akweli mimi nitakuwa mtu wa moto, na hakurudi nyuma. Wako watu wana sura kama hizo, lakini Mtume yuqabiluhum bilhilmi, dawa yake akawa anawakabili watu kama hawa kwanza kwa rifq, kwa upole uliopitiliza. Na Mungu asema lau kunta falidha alqalbi lamfaddu min hawlik wa birahmatillah linta lahum, kwa rehema ya Mungu sio ujanja wako Muhammad. Linta lahu, umekuwa flexible kwao, umekuwa laini softi kwa sahaba na watu wengine. Lau kunta, ya reti ungekuwa wewe mgumu, katili, krashi krashi, huna hata usahali maneno yako, lamfadhu min hawlik, hata mtu mmoja asinge kufuata nyuma. Dawa ya baadhi ya leo tunaoifanya, wallahi kama hiyo dawa hiyo ndo Mtume alikuwa akiifanya, watu kama kina Sia OTHMAN MICHAEL tusingeingia kabisa katika Uislamu huu wa leo. Mmoja akasema alislamu huwa din laisat nidham, Uislamu ni dini yake Allah, lakini wafuasi hawana nidhamu hata kidogo. Utafikiri Uislamu unafundisha kisichokuwa na nidhamu. Walmasihia laisat ad-din indahum nidham. Ukristo kwa imani yetu na dini nyingine, sisi tunasema si dini, tunasema ni propaganda za wazungu vile tulivyosoma sisi, lakini wana nidhamu za hali ya juu.
Wana heshima za hali ya juu, mpaka mwingine anasema alislamu huwa dini ma asabahu rijal, Uislamu ni dini kweli, lakini haikupata watu bado. Walmasihiya laysat ad-din indahum ar-rijal au asabatuhum ar-rijal, hizo dini zingine si dini kwa mtizamo wetu. Sisi tunasema inna dina inda Allahi al-Islam, lakini zina watu, zina heshima, zimekamatwa, lakini njoo kwetu ni vurugu kweli kweli, ni vurugu ya hali ya juu. Wa birahmatillah linta lahum, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa mlaini kwa watu wako, na ungekuwa kinyume chake la fadhu min haulika, wote asingebakia, usingempata Abubakar wala Umari wala nani, kwa sababu ungekuwa we ni mgumu, huna hekima katika maneno yako Muhammad. Kwa hiyo dawa yake ya mwanzo, kana yuqabiluhum bilhilmi, alikuwa akiwaelekea wale watu yaabuduna alasnama. Ukisikia qul ya ayuha alkafirun, hawa ni makafiri hasa wa Maka, ndio ilishuka kwa ajili yao na ukafiri wao. Kana yuqabiluhum bilhilmi, anaenda kuwapa maneno ya dini kwa upole Bwana Mtume Muhammad, wasabru walafu watawadhu, na subira na kuwasamehe mara zote na kuwapongeza mara zote. Hii Qur'ani yote hii ni raddi Waislamu. Raddi manake ni kujibu, inatujibu, inaturekebisha, lakini raddi yake ina hekima ya hali ya juu sana, na kila chenye hekima lazima ikisifu. Laqad manna Allahu ala almu'minin, hapo kuna lama alqasam na qad ya tahkiki hiyo, maanake hiyo ni fi'lu madhi, kwa hiyo itakuwa ni tahkik. So kadi hizi ziko nyingi, kuna kadi takribi, kuna kadi takthiri, kadi taklili na kuna kadi tahkiki, na yenye nguvu ndio hiyo ya uhakika. Hii imesha hukumu laqad manna Allah, na ni kiapo hicho. Na wafasiri wasema inna Allaha la na mambo makubwa tu, hapi na vitu vya mchezo mchezo, kwa sababu yeye ni akbar min kulli shay. Innal adhaima kufuha aludhama, mambo makubwa kiboko yake ni watu wakubwa tu. Kwa hiyo ukiona Mungu pahala, alafu nikuambie kitu, mambo yote makubwa yakitajwa lazima ingie lafdhul jalala. Huwezi kupata ndani ya Qurani eti kuna jambo zito afu imetumika Rabbi, utapata wapi? Kila jambo kubwa lazima ingie Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, umswalia mtume jambo kubwa, imeingia lafdhul jalala. Qad samia Allahu, so lilikuwa ni jambo kubwa la hukumu limeshusha, imeingia lafdhul jalala. Na hapa laqad manna rabbi, la laqad manna Allahu, hapo pia ni jambo kubwa linatajwa. Hakika ametoa neema kubwa Mwenyezi Mungu jalla jalal ala almu'minin, harfu isti'la hiyo kwa waumini. Idh atfi ba'atha fihim rasulan min anfusihim, neema yenyewe kuwatumia mtume tu, si malaika si jini, kama wao maumbile yake, anawasomea aya zake Mungu. Mahala shahid, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, akawa anasomesha kitabu pamoja na hekima. Kwa hiyo viapo vyote ni hili jambo la hekima tu na busara. Alivyoona wamepata riziki, akauliza sali, nina kilima nataka nikifikishe, Mola wangu kaniagiza, mtanipa ruhusa ya kuzungumza na nyinyi au makafiri hao? Wakawa wanatizamana. Mmoja Abu Lahabi akanyosha mkono, ambia intadhiri Muhammad, subiri kidogo nikupe wasia. Kwanza tizama hadhirina wote walokuwa hapa katika jalsa hii. Hapo watambua we unao mashangazi wako, kuna wajomba zako wako, babu zako, baba zako, ammi zako, tupo tumejaa, kaka zako na dada zako. Muhammad, umetuita, umetupa riziki, ni jambo la kheri. Hatujui unaoyazungumza, lakini mapema na kuonya hayo utakaozungumza Muhammad, na kuomba zungumza kwa adabu ya hali ya juu sana, kwa nidhamu ya hali ya juu, na ninakuonya usije kuja kuzungumza ule ukorofi wa kila leo wa kutangaza Mungu mmoja, Mungu mmoja. Wallahi Muhammad, takucharaza bakora sasa hivi.
Sisi tunakuzaa wewe, wewe hutuzai. Na huyu ni mtume, si kwamba amesoma fatwa zake kwa shekhe fulani, kwa hiyo mimi najua fatwa. Yeye direct amesoma kutoka kwa Jibril na Jibril kachukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni fatwa ya Bwana Mtume Muhammad Rasulullah. Kwa hakika tarehe zinasema adabu ya Bwana Mtume Muhammad. Wallahi hakusema amen, nitasema. Mnachokijua nini nyenye? Mmesoma kama mimi? Nimesoma Madina, nimesoma sijui wapi, nimesoma na Jibril. Mtume hakusema, akasema basi inshallah mujtamaa, kikao kimeakhirishwa, siku nyingine nitakuja kusema inshallah. Hii ni adabu ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana Ahmad Shauki asema wallahi laqad faka nabiyin fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin. Wewe umewapita mitume wote, umewaovertake. Adadul anbiya 120,000 rasulan wa nabiyya, mitume 124,000, amiri wao, kiongozi wao, mutafawiq wao ni Mtume Muhammad. Sasa Ahmadi anasema umewapita wenzio wewe, kuanzia tabia, kuanzia ukarimu, hata maumbile yako umewapita mitume wenzio, kwa sababu kaannaka kad khuliqta kama tasha, hivyo ulivyo utafikiri uliomba uumbwe hivyo. Yani mtume ana mazingira ya ajabu, sijawahi kuona mimi. Tizama siku hizo bwana mtume anakuja mtu mmoja anakuja kukusudia kumuua Mtume Muhammad. Sahaba wakamfunga, baada ya kumfunga wakamweka juani. Mtume anarudi la mwanzo anahoji. Angalia swali la mtume, ambia je, mshampa maziwa? Mshamkirimu? Na ambia ya Rasulullah, huyu atakaa kuue. Ambia mpeni maziwa kisha mpeni uhuru wake. Yule bwana anakirimiwa maziwa, anamwambia Rasulullah, akasema we nenda, siku nyingine inshallah ukitaka kumua utakuja siku nyingine. Yule bwana akaondoka pale, baadaye akarudi akaja kusilimu mbele ya bwana mtume, asema ya raiti ningesilimu pale pale, ingeonekana nimeogopa, nikaona niende kwanza nirudi tena. Bwana mtume mwenyewe anasema akhadhu dari wa kullu ma amlik. Hapa Maka, hapa serikali mbaya sana hii, wallahi ilinitaifisha, ilininyang'anya mashamba, nyumba zake mtume zilinyang'anywa pale. Wamekaa Barnamano Quraishi, bunge pale, tumfanyie nini Muhammad hapa ataondoka. Mtume aliondoka zake akiwa mnyonge wahidan, mpaka akaenda zake Madina huko. Baadaye anapata jeshi karibia askari 10,000, anaingia pale Madina, pale Maka kwa vishindo kuteketeza min jalathimi shirki wal kufur, virusi vyote vya ukafiri, mpaka sahaba wenye mbwembwe kama kina Saina Saad wasema wallahi alyaumu yaumu malhama, leo tunakula nyama za Makuraishi mpaka watu watachanganikiwa. Mtume anafuatwa na wazee wa Kikuraishi. Ama leo Muhammad umekuja kumaliza watu wako, kwa sababu nimesikia leo ni siku ya kula nyama. Mtume sema kadhaba wallah, Saadi alichokisema wallahi ni cha uongo, isipokuwa siku ya leo ni yaumu marhama, ni siku ya watu kuhurumiwa. Siku ya leo sio siku ya kula nyama za watu. Afu akaambia madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mmeua sahaba wangu, mmenyonga, mmefanya vitu vibaya, ammi yangu Hamza mmemchinja chinja vibaya, mimi shajja wajhi, uso wangu mmeupasua na mashoka, watu wabaya nyinyi katika Uhudi. Hivi sasa sina meno, mimi ni kibogoyo. Mnafikiria nitafanya nini kwenu nyinyi? Mnafikiriaje nyie? Anasema tuna imani huwezi kutuacha Muhammad. Leo lazima wewe ulipize kisasi na utafanya unavyotaka. Mtume asema idhhabu wa antum tulaqa. Hii inaitwa alafu inda almaqdira. Anasema laqad tasalahna, sisi huwa hatuna vifundo, nyote mko huru, na ninatangaza askari wangu we, msimshambulie yoyote mpaka aanze kukushambuliani nyinyi, na akikuleteni ukorofi, wala ta'tadu, msimzidishie mara mbili, mfanyeni kama alivyokufanyieni hata mmehamaki kiasi gani. Lakini atakayekimbia nyumba ya mzee Abu Sufyan fahuwa aminun, basi na yeye mwenyewe atakuwa amepata usalama. Kwa nini ukimbilie kwa Abu Sufyani ili upate usalama na wakati huyu ni kafiri tu huyu?
Bado Mtume anampa heshima na ukafiri wake. Ni mtu mzima, alikuwa kiongozi katika ukafiri wake. Mtu yoyote hata kama unamwajiri wewe, kumdharau mbele ya watu wanaomheshimu ni makosa makubwa. Mtume akampa ule ukubwa, na hapa anamfanyia dawa kimaanawia. Abu Sufiani akaona aibu, yani hata hali ya leo bado ananiheshimu Muhammad. Akasilimu, lakini alisilimu bado imani haijakaa vizuri. Mtume akaona akishasilimu, lakini Mtume anajua hajasilimu bado kisawasawa, mpaka Mtume akawa anasujudu mbele ya Abu Sufiani. Abu Sufiani anasikitika, sema do, yani mara zote katika vita tumemkosa Muhammad, anasujudu mbele yangu vipi? Ningepata askari wa kunisapoti wa Kisra hapa hapa kwenye sujudu Muhammad ningeitoa roho yake. Bado ana chuki na Mtume, na Mtume anajua, lakini bado anaandamana naye kwa heshima na takrima. Baada ya pale Mtume anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Anamgusa Abu Sufiani huku anawaza, akaambia ya Aba Sufyan, idhan wallahi yukhziyaka Allah, idhan yukhziyaka Allah. Abu Sufyan, mimi si ana basharun walaysa kabashar, mimi ni mtu tu, lakini sio kama mimi na wewe na daraja zangu. Hicho unachokiwaza tunawaza wote, na kama bado unawaza kunishambulia, Mwenyezi Mungu atakufedhehesha zaidi ya ukarimu nilokupa. Abu Sufyan asema ina maana haya nayoyawaza kumbe na wewe tunawaza pamoja. Akasema sasa wallahi si chengine, wewe ni mtume kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupinga wewe najiarikia matatizo. Akawa sahaba wa kisawasawa Abi Sufyan. Alafu inda almaqdira. Hakuna kitu kinachouma kama mtu kukutukania au kukutuhumia mke wako. Abdullah bin Ubay bin Salul ni rais wa wanafiki dunia nzima. Siku hiyo anakufa, Bwana Mtume ana istau sufufakum wa tarasu wahab, ataka kuswalia sala ya jeneza. Anakuja Umar, ya Rasulullah, atusalli alaihi, unataka wewe umswalie huyu mtu alioondoka na madeni yake tu, humsalii ili walipe madeni ya Rasulullah. Leo Abdullah bin Ubay bin Salul utakamswalie mtu mbaya kwako kama huyu? Asema Umar, haina neno, wacha tumsalie tu. Akasema umesahau, aliwaita sahaba Ansari kilab, amewaita watu mbwa hawa. Sahaba wako ridwana alaihim ajmain waliobashiriwa pepo wazi wazi. Wewe umesema wala tasubbu an ashabi, wasitukanwe masahaba, kawaita mbwa, mbwa kabisa. Umesahau yote? Ambia sijasahau. La yatahaddatha an-nas anna Muhammadan yuqtal ashaba, wacha watu wasipate kusema sema Muhammad inawezekana anaua pia na sahaba zake, wacha si tumlipe jema tu, hamna neno. Omar akasema umesahau amemtuhumu mke wa Aisha mpaka ndoa ikataka kuvunjika, binti wa watu waliondoka, ametukanika, anaambiwa yeye ni mzinifu, mpaka babake Abubakari aliamini kama Aisha amefanya. Na Aisha alitoka analia akasema, hii nyumba ya Muhammad wallahi sirudi, labda Mwenyezi Mungu aseme neno la kukomenti juu yangu mimi. Mimi naitwa mzinifu. Akasema wallahi ma aslamat zawjata nabiyikum ma'a dhata rajul. Kila kikao nimewashuhudia wanafanya wazi wazi, unasema maneno haya haya yote umeyasahau. Mpaka Mtume kibinadamu alikuwa akipita nyumba ya Sayyidina Abubakar, Aisha, unajua wapenda nao anachungulia dirishani, asikuambie mtu Muislamu mambo ya kusalitiana na umma kweli kweli. Akipita dirishani anamuona Mtume, wanatizamana afu wanafungiana vioo, Mtume anapita wala haingii nyumba ile. Basi Aisha anabubujikwa na machozi na Mtume anapata huzuni. Kisa mpaka anaulizwa Mtume, sahaba mmoja anamwambia mke wake, hey, mke wangu, siamini macho yangu jinsi Aisha kalivyokuwa kazuri namna ile, kweli ametenda kitendo kiovu kama hiki? Mpaka yule mke akamwambia mume wake, dhannu lmuminina khaira, Waislamu tuwadhanie tu mazuri. Kwa imani yangu mimi sio superstar kama Aisha, sijulikani. Kwa imani yangu ya vijijini vijijini siwezi kuyafanya aliyoyafanya Aisha. Aisha hakufanya, na Mungu atamtakasa Aisha. Watu waambia Mtume, mwache Aisha aondoke. Mtume asema siwezi kusema, hekima na busara.
Siwezi kuhoji lolote, Mwenyezi Mungu bado hajaleta habari. Mpaka zikaja zile atayibuna watayibati zikamtakasa mama Aisha. Anaoneshwa huu ubaya Bwana Mtume, umesahau huyu ndo chanzo jambazi huyu, leo kafa mzoga tu, hana kheri kumswalia huyu. Mtume la. Omar akasimama asema, sasa unasema la na mimi nasema la, humswalii. Masahaba alichanganikiwa, Omar unavunja heshima ya Mtume. Basi anapita Omar anamvuta Mtume. Hey, watu walishangaa kweli kweli. Asema kama nakukosea basi, lakini huyu humswali kwa ubaya alokutendea. Tahamaka zikashuka aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala taqum, usisimame hata siku moja kwenye kaburi la yoyote munafiki akifa milele. Hapo Mtume akaambiwa na Mola wake, umezidi huruma, umezidi upole, busara zako ni nyingi, ni kheri, lakini kwa hili hata Umar namuunga mkono, hakuna kumsalia. Hapo Mtume akatoa kilma akasema, kama utume ungeendelea, wallahi Umar angeshika nafasi, angeshika nafasi. Hii ni kuonesha mawaki ya mambo ya hekima ya Bwana Mtume. Maudhui muhimu Waislamu, tunakoseana sana Waislamu hivi sana, tunatukanana sana, hususan katika mitandao. Tunashusha heshima zetu mpaka wasiokuwa Waislamu wanasema hivi, kwa Waislamu kuna nini? Lakini Qur'ani inakuambia ukilipata jambo fatabayanu, litafutie uhakika. Muislamu huna ruhusa ya kukomenti kumtukana mtu, ima ametuhumiwa, ima amefanywa nini, fanya research. Alafu kuna fursa ya kuvumiliana Waislamu. Lazima sisi waliotutangulia katika dini tuwaheshimu kweli kweli, na ndio Uislamu huu. Na dawa tunazokwenda nazo mara nyingi dawa za kuradiana ikhlasi yake ni ndogo. Kwanza zinaleta chuki, fala tanaza'atum. Tumeambiwa sisi tusizozane, tusibishane, kwa sababu tukizozana faida yake nyoyo zetu zitakufa na ile nguvu yetu ya pamoja ile inakuwa inaondoka. Tuvumiliane, tupendane, tufanye kama alivyofanya Bwana Mtume katika dawa yake. Bwana Mtume, faidha kunta shaykhan, ukiwa wewe ni mzee, faqudwatuka Muhammad, basi kigezo chako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume aliwazidi mitume wengine. Ukisema tabia zako ufanane labda na Isa mwana wa Maryam, kuna kipindi Isa hakuwa na mke, na wewe ukiwa na mke utajifunza vipi tabia? Ukimfuata Nabii Allahi Suleiman, kuna kipindi mwenzio ni tajiri, wewe ukiwa fukara hutoweza kuwa na tabia njema, so yeye hakuwa maskini. Lakini ukisema Daudi alayhi salam alikuwa kiongozi, wewe ukiwa unaongozwa, alikuwa hakimu, wewe ukiwa umehukumiwa, tabia zako utajifunza kwa nani? Usipate tabu kwa rika lako. Piga picha yako na kamera yako, mtizame sana Bwana Mtume Muhammad. Hey, ukiwa wewe wallahi hujaoa, kuna tabia za kufanya istimnaa bi mubasharatin, masturbation, kitu dhalili. Miaka 24 Mtume Muhammad hakuwahi kutongoza wallah, hakuwahi kufanya masturbation, hakuwahi kuchungulia chungulia. Kwa hiyo ukiwa guys, ukiwa kijana, mtizame sana Bwana Mtume pale, utamsoma Mtume Muhammad, ameenea kila sehemu. Ukipata mke, labda ni mke mmoja, alipata kuamiliana na mke miaka mingapi? Miaka 15. No, miaka 25 aliishi na Saida Khadija, mke mmoja, walipendana mapenzi makubwa. Kama utaongeza mke wa pili, alikuwa Sauda mkewe wa pili Mtume. Pia ukiwa na msachi Bwana Mtume maumbile yake. Ukiongeza mke wa tatu, mama yetu Aisha ni mke wa tatu wa Mtume. Ukiwa na thulatha usipate tabu, utaamiliana nao vipi? Tizama dira ya Bwana Mtume. Ongeza mke wa nne, Hafsata binti Umar ni mkewe wa nne Mtume. Ukiwa na wake wa nne leo, wanawake tunawafanya vibaya, hajui zamu zake, hajui nini, lakini chanzo unaogopa mke wako wa zamani. Sasa kama baba yangu wewe, kama bado mkeo wa zamani hukumaliza naye mapenzi, bado unampenda, bado unamuogopa, kwa nini umeoa mwingine ndoa ya siri? Hizi ndoa za siri hazipo hizi, na hapo tutakwenda vibaya kweli kweli. Mtu ambia wewe usiwe na neno, inshallah mimi nitakuja tu mchana. Hakuna ndoa ya mchana, hakuna ndoa ya mchana. Na hatimaye kwa sababu hakuna, utapata madhara.
Wanawake kama hao mara nyingi wanaingia katika uzinzi. Wewe unakuja tu tahamaka, nao umepata maradhi makubwa. Hakuna ndoa ya mchana, zamu ni kulala. Lakini pia vile vile uwe na wake wanne. Mtume alikuwa na wanawake 11 na wote waliishi kirafiki na kimapenzi na yeye. Lakini pia kama utapata mke akakupita umri, mara nyingine si jambo baya hili. Mkewe wa mwanzo kampita miaka 15, miaka mingi kweli kweli. Wewe umepitwa na mkeo miaka 5, miaka 15 Khadija kampita Mtume. Lakini bado pamoja Mtume alivyojua majukumu ya mume ya kisawasawa, bado huyu mama alikuwa chini yake na walipendana sana. Au ukimpita mke wewe umri ukampita na kumpita, Mtume alimpita sana mkewe Aisha. Aisha ni sawa na binti wa kumzaa Mtume. So Aisha umri wake haukupishana na Fatima na miaka 18 wote, tizama umri wao. Tena Fatima ana ishara ya ukubwa, lakini bado Mtume aliishi na mtoto mdogo. Leo ukipewa kitoto kidogo unakizeesha, hakina matunzo. Kwa hiyo ukipata mke mtoto mdogo, we mtizame Mtume Muhammad. Lakini pia wakufanana naye umri wengi, Mtume kafanana na wao. Lakini si hivyo tu, uwe na hela. Kuna kipindi Mtume alikuwa na neema, naam. Pia ukiwa katika neema, basi faidha jaddat alaika dunia fajud biha ala nnas. Dunia ikikuendea vizuri, una frame 6 za maduka hapa Shauri Moyo, basi jitahidi iwe nzuri kwa wenzio. Sisi ukishapata tukishabadilika, mtu akipata chochote tu kasha chenji, hatujuani naye. Mtume kuna kipindi alikuwa na nafasi na watu walikuwa kineemeka na neema zake. Bwana Mtume Muhammad alikuwa ajwada nas, mtoaji. Mtu mmoja sema, ya Rasulullah, hili jangwa zima la ngamia na mbuzi ni lako? Ambia naam, hii ya kwangu. Kuna kipindi Mtume alikuwa na nafuu, ila ya raiti na minge kuwa na kitu kama hiki. Mtume asema basi chukua yote wewe. Yule bwana hapo hapo akapewa. Wewe si tunadai tu mimi Ansari, wewe unajua maansari. Ansari alikuwa na boda boda mbili, kampa mwenzie moja, wewe una magari 6, hata kile kimeo cha zamani hutoi. Hutoi. Basi kama wewe ni Ansari kweli, kirimu sawa bin sawia. Lakini mbali ya hivyo, ukiwa una ufukara, una shida, kipindi kirefu Bwana Mtume kapitisha maisha katika ufukara. Au mara nyingine nchi yetu ya Tanzania ina amani, tunaishi vipi? Tukiwa tuna amani, tusifungue mlango wa majungu, kutukanana. Pia Mtume pale Maka ameishi katika maisha ya amani. Unajua ile Maka haipigwi vita. Wa idh ja'alna albaita mathabatan linnasi wa amna. Maka pakiingia vita ni ishara ya kiyama. Hata kabla enzi za ujahilia vita vilikuwa vinakuwa Fursi huko pembeni pembeni, lakini pale Maka ilikuwa ni sehemu ya usalama pale. Kwa hiyo kipindi kile miaka 13 Mtume kaishi kwa amani kabisa pale Maka pale. Ilivyokuja ile aya iko Maka, wajahiduhum jihadan kabira, fanya jihadi nao jihadi kubwa. Haikuwa jihadi ya mapigano, kwa sababu hicho kilima cha jihadi kina tafsiri 10. Kuna jihadi kalmiyu, kuna jihadi hata ya maneno, kuna jihadi mujahadatun nafsu. Kwa hiyo hakukuwa na vita pale. Kwa hiyo ukiona kuna amani, wacha majungu, ishi kiamani amani, na hii ni neema kubwa. Lakini mara nyingine machafuko yakaja, labda uchaguzi. Pia Mtume ameishi sehemu za vita na adabu yake iko pale pale. Kwa hiyo wasia wangu insha Allah, tujitahidi kumfuata Mtume na tupunguze ukali wa maneno na tuwaenzi watu, tuombeane, na mwenye kunyamaza mara nyingi amesalimika sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi insha Allah tuongoe, tuwe na akhlaki za Bwana Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsi.
وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.